Mafunzo hayo yamewashirikisha madaktari na walimu wa shule ya msingi na sekondari zinazomilikiwa na maaskofu wa Kanisa Katoliki kutoka majimbo 18 nchini kote katika ukumbi wa St. Gaspar mkoani Dodoma. Kutokana na programu ya kimataifa ya Haki Yako, Afya Yako, Maisha Yako inayoratibiwa na UNESCO, Faustina Helman Lumanya ni mtaalamu na mratibu wa afya na ustawi UNESCO nchini Tanzania, anabainisha lengo la semina hiyo.
Tunawajengea uwezo walimu, tunawajengea uwezo wazazi, tunawajengea uwezo viongozi wa dini, ili kwa pamoja tukafikishe yale ambayo mradi huu umekusudia kutufikishia. Mradi umejikita katika, kama nilivyosema, kujenga mazingira salama ya kujifunzia na kufundishia. Kwa hiyo mradi huu wa O3 Plus umeanza toka mwaka 2018, takriban miaka 4 sasa, na tulijikita zaidi kwanza kuwajengea uwezo taasisi za serikali, kwa mfano Taasisi ya Elimu Tanzania ambayo ndio inatengeneza mitaala na machapisho ya elimu. Tumefanya nao kazi kwa pamoja, kwa maana ya serikali na Wizara ya Elimu, kuhakikisha kwamba mada hizi za kuhusiana kwa heshima, mada za ujinsia, mada za afya, maadili zimeingia kwenye mitaala.
Kupitia tukio hilo, mkuu wa idara ya elimu Baraza la Maaskofu Tanzania Sister Joyce Mboya pamoja na mkuu wa idara ya afya Baraza la Maaskofu Tanzania Padre Chobo Steven wanaelezea matarajio ya semina hiyo.
Kwa hiyo kwa sababu semina ilikuwa inalenga sana kuwaandaa walimu ili waweze kwanza kufundisha mitaala, zile topics au mada ambazo zipo kwenye mitaala tayari. Kwa hiyo wamejengewa uwezo wa kwenda kuwasaidia walimu wenzao namna ya kufundisha vizuri zile mada ambazo zinahusiana na masuala ya ukimwi, masuala ya VVU, masuala ya utumiaji wa madawa ya kulevya, lakini zaidi sana pia wamepewa namna jinsi ya kucontrol au kuzuia vitendo vya uonevu shuleni ambayo tunaita kwa Kiingereza bullying.
Dr. Joyce Kahembe kutoka Taasisi ya Elimu Tanzania amesema pamoja na kipengele kuhusiana kwa heshima kimewekwa kama kipengele cha ziada katika semina hiyo, lakini pia kipengele hicho kinapatikana katika mitaala mbalimbali ya elimu nchini.
Haya mafunzo kwa ujumla yalikuwa yanahusu stadi za maisha zinazolenga afya ya uzazi, VVU, ukimwi na jinsia, na pia tulikuwa tunawezesha mafunzo kuhusu kuhusiana kwa heshima.
Kwa kushirikiana na UNESCO, mkufunzi wa elimu ya afya uzazi Edwin Lameki Makuli anaelezea sababu iliyowasukuma kuchagua shule kwa kuwa ndiyo sehemu sahihi ambapo walimu hupitisha maarifa kwa wanafunzi, itasaidia kuboresha mtaala wa elimu nchini.
Mkufunzi nilikuwa nawezesha mafunzo haya ambayo yanalenga kujenga afya ya uzazi, ambapo mwalimu anategemea kupata stadi za maisha ili aweze kumwezesha mwanafunzi namna ya kutekeleza majukumu yake yaliyo kwenye mtaala, ili vijana waweze kuepukana na mambo mbalimbali yakiwemo matumizi ya dawa za kulevya, waweze kupata elimu kuhusu mambo ya jinsia na VVU na ukimwi.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Kimataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO, elimu wanayoitoa imekuwa ni msaada kwa shule za serikali na tayari baadhi ya maeneo yamenufaika na elimu ambayo ni Sengerema, Temeke, Mkuranga, Morogoro na Dodoma.